Allahumma irham fulani ibn fulani, Allahumma in kana muhsin fazid sanahu, Al-Fatiha, Al-Fatiha, Al-Fatiha. Hawapo, wako katika makaburi yao, wadudu wamekwisha maliza nyama zao, hawana hali tena. Sasa kama wale walikuwa kama sisi hawapo, hata sisi tutakuwa hatupo. Ndio maana yake unapokuja kwenye mambo kama haya, fikiria sana kufa na wewe. Wanadamu wengi tumejisahau. Unaona kama Shabani ilikuwa haki yake kufa, mimi bado. Unaamka asubuhi ushughuliki na jambo lolote juu ya Allah, juu ya Mungu. Ni wewe na kazi zako, ni wewe na kazi zako, ni wewe na kazi zako. Utadhani hizo kazi hutoziacha. Ngoja niwaulize wale walioko makaburini au tuliowasoma hawa wote, au Shabani mwenyewe alimaliza majukumu yake ndipo akafa? Wote waliolala pale kaburini kwenye manyanunda pale, si tunapita kila siku kama kana tumeghafilika, unaenda kusambara kule, unapita tu, yaani unapita tu. Walimaliza wale shughuli zao ndipo akafa. Kwa nini wewe una shughuli tu na shughuli, Mungu hapana? Na wewe kila kunapokuta ile malakul mauti, malaika lile la kifo, muda wote linatembea na wewe na linauliza maswali juu yako. Wewe unakanyaga katika mgongo wa ardhi huu, umeshamwabudu Mola wako, umeshafanya ibada, yaani linatembea na wewe muda wote. Ndio utaona mtu unakufa ghafla, kwa sababu muda wote linatembea na wewe. Shabani amekufa ghafla, si ndio? Ghafla kabisa, yaani ghafla kabisa. Ile jambo tumekutana asubuhi, tumepiga naye story asubuhi, tumezungumza mambo mengi asubuhi pale, anaondoka anaenda kwa Azimio na pikipiki yake. Usiku nimelala, napigiwa simu na Midaka, Shabani bana amepata ajali ya gari, tuko tunampeleka Buganda. Pole na nini, basi kuomba dua pale, Allah msafishe, awasafishe salama na nini. Haya, amina. Nikapita usingizi, natoka usingizini nakuta message nyingine, huyu bwana ametutoka. Inna lillahi. Mauti yatakuja ghafla. Na Shabani angejua atapata ajali ya pikipiki asingepanda pikipiki. Angelijua mimi nitakufa leo angejifungia ndani, si ndio? Kwa hiyo sisi ambao tumebaki hai lazima tujifunze kama mwenzako anaendesha pikipiki akafa, kumbe hata mimi nitakufa. Ndio ukiona kwenye mitandao kuna jamaa wametengeneza namna gani watu wamekufa ghafla, yaani ile misiba ya ghafla ghafla wakaitengenezea faili yake. Nani ama anayo ashaiona hiyo? Yaani kuna mtu amechukua vifo vyote vya ghafla akaviweka sehemu moja. Kwa hiyo unafungua unaona huyu alikuwa ofisini anaandika, unaona tu. Unaona huyu alikuwa kwenye baiskeli yake. Huyu alikuwa anatembea na simu yake. Yaani amechukua vipande vyote jinsi watu wanavyokufa akaweka sehemu moja. Ile ni mafundisho makubwa kabisa kwamba kumbe mtu unaweza kufa ghafla tu unatembea na. Kwa hiyo kikubwa muda wote tujiandae. Sisi wenye kazi zetu, sawa, kazi zetu, lakini na Mungu. Kazi na Mungu hajasema tukae bila kazi, tufanye kazi lakini Mungu kama nyinyi Waislamu, wewe unaamka asubuhi hujasali sala asubuhi. Alafu na tunaenda sokoni. Alafu kila siku unaenda sokoni, kila siku unaenda sokoni. Ikifika Ijumaa siku ya ibada kubwa, wewe tuko mterani. Mtera utakwisha lini? Waliokufa walimaliza shughuli zao za mterani ndipo akafa. Nauliza tena. Usipange hata muda basi, tafuta mtu yote akuonea hata siku moja na wewe ukasali. Au ukasali uje mterani. Uzuri sisi ukija mterani ikifika saa 7 unaruhusiwa ukasali, umeweza kusali rudi mterani. Sisi sio kama wenzetu wale ambao siku hii hawafanyi kazi. Lakini Waislamu hamsali, unaendaje bila sala? Shabani leo tunamsema kwa mazuri, amefanya ibada. Wewe unaondokaje sasa? Una ibada. Kwa hiyo nimeona simame tu kwa muda mchache, najua tumechelewa sana. Kukumbusha ndio wajibu. Mimi nimefikisha. Sasa wewe ukisema mimi nitakuwa nasali ninavyotaka, mimi nitakuwa Ijumaa mpaka Ijumaa, mimi nitakuwa Ramadhani mpaka Ramadhani, shauri yako. Hizo sala hazitokusaidia chochote. Sala tano ndio msingi wa dini. Man aqama faqad aqama dini. Mwenye kusimamisha sala tano amesimamisha dini yake. Man taraka faqad hadama dini. Mwenye kuivunja sala tano amevunja dini yake. Wewe ambaye usali sala tano umevunja dini yako. Ndio maana tunakumbushana umevunja dini, lakini fursa bado ipo. Fanya maamuzi. Wewe ukiwa mwanamke salia nyumbani, wewe mwanamume njoo msikitini. Sisi sheria haituruhusu wanaume kusalia nyumbani, hamna. Leo mtu akiwa na kaduka kake anataka asalie humo humo. Leo mtu akijenga nyumba yake anataka asalie kwake. Inna lillahi. Mwanamume lazima usali msikitini.
Wanawake wameruhusiwa kusali nyumbani hawa kwa sababu ya kazi zao za nyumbani, wana kazi nyingi hawa. Sala tano ndio nguzo ya dini. Yaani wewe muda, yaani wewe asubuhi kama mimi nishazungumza na Mungu asubuhi, adhuhuri nishazungumza na Allah, la asri nishazungumza na Allah, nasubiri magharibi nikazungumze naye, nasubiri isha nikazungumze naye. Alafu Mungu ananiacha na kufa ovyo ovyo. Isha nazungumza naye, nikijaliwa kusimama usiku nazungumza naye, alafu Mungu anakuacha unakufa ovyo ovyo. Wakati mwingine vifo vingine ni sisi wenyewe tumeviandaa. Ndio tunaona mtu unakufa unahangaika kweli kweli kweli, unakufa vibaya kwa sababu umeacha msingi. Wewe Mungu anataka muda wote uzungumze naye kutwa mara tano, alafu ni rahisi tu. Lakini Waislamu leo upo hivi, ukiona mwenzako amekufa ndio roho inakuuma kidogo, akiwa baadaye umesahau, umepotezea. Inna lillahi. Atakuja mara kuli wajaa sakaratul mauti bil haqqi dhalika ma kunta minhu tahid, litakuja li malaika la kifo litachomoa roho yako, alafu utasikia sauti na kwamba haya ni mauti ndio ulikuwa ukiyakimbia, leo ujanja uko wapi? Islamu unaamka asubuhi hujui kuna kifo. Yaani unaamka asubuhi hujui nitakufa. Wanadamu wengi wako hivyo. Anapanga mambo ya mwaka 2005, 25, anagawa nyumba yangu nitamaliza mwaka 2000 na ngapi? Ndio mipango yote. Utadhani amesema amesemezana na Mungu kwamba atafikisha kwenye miaka hiyo. Basi umeshapanga hivyo, mwabudu wangu sawa sawa. Fanyeni ibada. Mauti atakuja ghafla. Sawa Waislamu? Na sisi ambao sio Waislamu, dini zenu mwende mkafanye ibada. Yaani wale wenye kufanya ibada ndio watu wa Mungu. Wewe kama ufanye ibada, wewe Mungu amekuacha, shetani amekubana, umemkubalia shetani, utakwenda naye motoni. Na sisi Waislamu tunaamini ukienda kaburini unaanza maisha ya barzakh yako, maisha ya shida hapo mpaka siku ya Kiyama. Kuna mange, kuna manyoka, kuna moto. Mungu anasema, Mtume sasa anasema moto unasogezwa karibu na wewe, unakuwa unaungua mpaka siku ya Kiyama. Ukiwa mtu wa kheri pia pepo inahudhurishwa kwako, dirisha la pepo unaona, yani unatamani kiyama kisimame haraka. Lakini ukiwa mtu wa shari umemaliza vibaya, wewe unaanza kupata shida kaburini mpaka siku ya Kiyama. Kiyama unajua ni lini? Niambie ni tangu Adamu ni leo. Kwa hiyo maisha marefu ni ya kaburini. Haya maisha marefu ya kaburini sasa mpaka tufanye maandalizi. Lakini leo angalieni Adamu ni leo, akina Ibrahim ni leo, akina Nuhu ni leo, akina Lutu ni leo na watu wao. Miaka mingi ndio wamekaa kaburini. Sisi leo miaka 60 70 ukijaliwa sana. Ndio akina Mzee Ramadhani hao umri wao sisi sidhani kama tutawafikisha ngapi. Na ana miaka 90 huyu bado anatembea huyu. Wazee walimjua Mungu hao. Una miaka 90 bado yuko hivyo. Ukikwambia una miaka 90 unaweza kukataa wewe. Kwa hiyo Sheikh, wewe dumu sana na kumwabudu Allah na mazoezi. Yaani kuna umri mkifikia kamfanyi mazoezi. Yaani wewe ile kazi zile uko unafanya za shamba nini ndio zimefanya bado huko. Yaani wewe ungekuwa umekaa unaangalia TV siku nyingi umeshaondoka. Na wahusia nyinyi Waislamu mazoezi. Fanyeni mazoezi ili msogeze siku pia. Mazoezi ni kitu muhimu kabisa. Unapobweteka unakaa nyumbani na uzee kukivamia ndio hivyo sasa wewe huwezi kujiwezi kabisa hata kufanya lolote. Kwa hiyo hawa wazee hawa ni wachache sana wa umri wenu. Hebu jiangalieni hapa kina mzee wako wangapi? Lakini mimi nakumbuka bado nakuja hapa bado kijana mbichi kabisa, nacheza mpira nafanyaje na bibi yangu huyo mwanamke wangu. Nimekaa nakaa hivi na wazee wamenizunguka, wazee kibao. Kuna mzee Yusuf Nasoro, kuna Sheikh Seif Nasoro, huku kuna Abdalla Almasi, huku kuna Omari Mkamenge, huku kuna Omari Msabi. Wazee wamenizunguka. Leo niko mimi na mzee Uthman, ndio lulu zimebaki na Sheikh Ramadhani, ndio lulu na kina Shabani sasa wamekuwa wazee. Mimi nakuta vijana hao. Hiyo ni safari tunarudi kwa Allah. Mimi nitatembea sehemu wataniita ni kijana sasa hivi. Lakini nyinyi si mmeniona wakati nakuja hapa. Na katoto kamoja tukacha usiku hapo. Sasa ndio sasa hivi na rundo. Na ni babu sasa hivi, ni babu na wajukuu. Ni safari ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujiandae sana. Kila kunapokucha ndio unaposogelea mauti. Kila kunapokucha unasogelea kaburi. Hebu tusibweteke. Mfano wa Shabani huu tukurudishe kwa Allah. Shabani amekufa ghafla jamii. Ghafla kijana huyo. Ghafla. Lakini yule bwana alikuwa akija msikitini, ngoja nimalizie kisa hicho. Hawezi kutoka bila kuongea na mimi, hamna. Na akimaliza kuongea na mimi lazima anisindikize mpaka nyumbani. Yaani alikuwa kama mabodyguard wangu, takbir. Hey, unakuwa bodyguard wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bodyguard wa imamu. Ina maana imamu ni badala ya Mtume Muhammad. Yaani hakuridhika kuniacha mwenyewe. Na ni isha hiyo, na isha inagiza. Yuko kijana anasema imamu nakusindikiza mpaka nyumbani. Yaani ndio amenisindikiza kama siku tatu hivi akafa, inna lillahi. Lakini alinipa kisa kimoja ambacho nitakuwa nikisema hapa kwa faida yetu. Walikuwa kisiwani kule, kuna mtu mmoja aka walikorofishana naye katika watu wa boti yao. Watu wakamwambia huyu jamaa huyo ni mbaya, huyo mnamkorofisha huyo, mtaona mtu. Wao wakapuuza, wakapanda boti yao, sha. Umefika katikati ya maji, boti haiwaki. Ikazima ghafla po. Vuta vuta na wewe, vuta vuta na wewe, vuta vuta na. Shabani anawatazama, yeye sio dereva. Baadaye Shabani anamwambia marehemu sasa jamii, hebu na mimi uniachie nijaribu. Anasema hamna, wewe sisi tumeshindwa, sisi ndio madereva, wewe utaweza wewe? Uniachie bwana, nijaribu na mimi. Wakamruhusu. Anasema alisema bismillah, akavuta kamba moja vu, haikuwaka. Akavuta ya pili bismillah vu, ikawaka. Ah, wewe nyinyi Waislamu wachawi bwana, nyinyi Waislamu hamna bwana, wewe na hamna. Sema hapana, bismillah maana yake ni kwa jina la Mungu. Kiasi kwamba hata wewe ungesema tu kwa tafasiri yako huko kwa jina la Mungu na washa ingewaka. Kwa hiyo ili ujitoe kwenye kwa shetani, wewe sema tu bismillah. Mauzauza yapo, usanii upo. Lakini alisema bismillah, Shabani akafika, ananipa kisa hicho, ananisindikiza, ananipeleka nyumbani isha hiyo. Akafika nyumbani akarudi. Hakumaliza hata siku tatu, inna lillahi, nililia. Yaani katika majembe yangu ambayo nilikuwa nayakubali sana. Allah amuhifadhi na amuhifadhi na shari za kaburi na amfufue miongoni mwa watu wema. Sema na mimi. Na sisi pia Allah atupe mwisho mwema na tumalize vizuri kama yeye tunavyomsamia mazuri. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allah awape subira wazazi, ndugu juu ya msiba wake ya Allah. Watu wasiende kwa waganga kuuliza Shabani alikufaje Allah. Wewe mwenyewe umemkadiria umuondoe katika umri mdogo ya Allah. Mara ya mwisho ameleta sadaka msikitini shilingi 5,000 na imekuwa sababu umemuondoa ya Allah. Umuhifadhi kwa sadaka zake ya Allah. Umuhifadhi kidunia, kaburini na kesho akhera ya Allah. Ya Allah, sadaka ziondoshe madhambi madogo madogo aliyofanya. Najua hajafanya madhambi makubwa kwako ya Allah. Madogo madogo ya Allah. Nakuomba umsamehe, muingize katika janna ya Allah. Hii dua tuliyosoma imfikie na hiyo ya kudumu katika kaburi lake na siku utakayomfufua mfano miongoni mwa watu wema ya Allah. Na sisi tuliohudhuria hapa ya Rabbi tunakuomba kwa dua hii ya Rabbi utuzibie, ufanyie pesa riziki zetu ya Allah. Ufanyie pesa riziki zetu ya Allah. Tupe afya njema ya Allah. Wale wagonjwa wape afya njema ya Allah. Wale wazima wabarikie afya zao ya Allah. Wasio na wake wape wake wema ya Allah. Walio na wake wabarikie ndoa zao ya Allah. Walioolewa wabarikie ndoa zao ya Allah. Hawajaolewa wape waume wema ya Allah. Rahmatika ya arhamar rahimin. Walio na kazi wape kazi za halali, wasio na kazi wape kazi za halali ya Allah. Walio na kazi wabarikie kazi zao ya Allah. Rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, wapenye wagonjwa walioko mahospitalini na walioko majumbani ya Allah. Ya Rabbi, tunakuomba mvua ya salama ya Allah. Bila mvua hakuna maisha, wewe unajua ya Allah. Kama tumekukosea ya Rabbi, utusamehe ya Allah. Sisi ni wakosaji ya Allah. Tunakuomba mvua yako ya Allah. Hii mvua ni yako wala sio ya mwanadamu ya Allah. Ukiamua utatunyima tutakwisha wote ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman. Kwa mwenyewe unauliza mkiamka asubuhi mkikuta maji hayapo mtafanyaje? Lakini jibu ni lile lile kwamba wewe ndio mwenye kuyaleta maji ya Allah. Hakuna mwenye kuleta maji ya mito, maji ya ziwa, maji ya bahari isipokuwa wewe ya Allah. Rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam.